Kwa jina naitwa Saidi Amri Saidi, ni mzaliwa wa Kilwa, kijiji cha Songo Mnara. Ujio wa TAWA umetunufaisha mambo mengi, kwa sababu kwanza ametangaza magofu ambao ni utalii katika maeneo yetu na ni urithi wa dunia. Sasa hivi ina maana kabla ya TAWA, ina maana ujio wa wageni ulikuwa mchache, lakini sasa hivi siku hata siku wageni wanakuja kwa wingi. Sisi kama wanakijiji wa maeneo haya husika tunanufaika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wanapofika wageni maana yake kuna bidhaa ndogo ndogo na sisi wale wageni tunakuwa tunauzia.
Kwa jina naitwa Kurusumu Ahmadi Saidi Mbuni, ni mkazi wa Kilwa Kisiwani. Mafanikio ya ujio wa wazungu kidogo nafuu ipo, sio kama zamani. Sasa hivi imebadilika, tangu wamepata TAWA kidogo nafuu tunaiona, tofauti na zamani. Kunufaika kama hivi tukicheza ngoma tunapata hela.
Naitwa Bibie Mohamed Ali Ndimba, ni mzaliwa hapa Kisiwani. Kwa kifupi, tangu amekuja TAWA tumeona mabadiliko, tumepata vyoo vya kutumia wageni, maana kwanza kulikuwa hakuna vyoo kwa kweli. Pia tumepata barabara ambayo wanaotembea wazungu kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, na vile vile tumepata na hili jumba ambalo la mikutano la kawaida ambalo mnaoliona mbele yenu ilipo, kuna wametujengea hao TAWA.
Kwa jina naitwa Comrade Christopher Ngubiagai ambaye kwa sasa hivi ndio mkuu wa wilaya hii ya Kilwa. Naipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kwa kuona sasa utalii katika wilaya ya Kilwa ni vema tupeleke taasisi inayoitwa TAWA ili kusudi ikasimamie, ikaendeleze, ikaboreshe hii sekta nzima ya utalii ya wilaya ya Kilwa. Kwa kweli kwa sasa hivi unavyoona maendeleo makubwa katika sekta hii ya utalii Kilwa yameletwa na taasisi ya TAWA. Leo ukifika Kilwa Kisiwani utaona mabadiliko makubwa katika miundombinu ambayo ipo pale Kilwa Kisiwani. Unaweza ukatembea ukaona kila eneo la kiutalii, kwenye msikiti, kwenye kaburi na kwenye maeneo mengine. Utaona historia imeandikwa, utaona pavement zipo, lakini hata facilitation za kibinadamu, sehemu za kupumzika, recreation areas zipo. Kipindi kabla ya TAWA kufika Kilwa, mambo hayo yalikuwa hayapo.
Kilwa Kisiwani ya leo ni tofauti na Kilwa Kisiwani ya miaka 5 iliyopita. Leo tunashuhudia ongezeko la watalii kutoka mataifa mbalimbali wakitembelea katika hifadhi yetu kuja kuona urithi wa kihistoria uliokuwepo mahali hapa. Wito wetu kwa wakazi wa wilaya ya Kilwa, Mheshimiwa amekwisha fanya sehemu yake, nasi tunayo sehemu yetu ya kufanya kama wakazi wa wilaya hii. Tutumie fursa hii adhimu kubadilisha uchumi wetu. Wageni wanapotembelea wanatamani wanunue bidhaa mbalimbali za kiasili, wanunue bidhaa mbalimbali za kiutamaduni. Kwa hiyo ni juu yao sasa kutumia fursa hii kuweza kubadilisha uchumi. Ujio wa meli hizi uwe ni sababu ya wao kubadilika kiuchumi.